Mtazamaji wa Esta TV, karibu katika chaneli yetu tunakuletea historia mbalimbali. Na hivi leo naweza kukufahamisha makabila 10 maarufu hapa barani Afrika. Unaweza kujiuliza ni yapi makabila maarufu, kwani katika bara la Afrika kuna karibu makabila 3,000 barani Afrika na lugha na tamaduni tofauti. Katika miaka 2000 iliyopita, bara la Afrika limepata mabadiliko makubwa. Bara la Afrika ni bara lenye watu wengi weusi, lenye nchi zaidi ya 53. Hata hivyo, ushawishi wa makabila hayo bado uko katika nafasi nzuri katika maeneo mengi. Ingawa tofauti kati ya makabila imepungua kwa miaka, ushirika wa makabila bado ni wa asili, chanzo kikuu cha kiburi. Kabila namba 10, ambalo kabila hili ni kabila la Wakalenjin. Ikiwa wewe ni mfuatiliaji na mpenda shamba, lazima ujue kabila hili la Kiafrika katika nyanda za juu za magharibi mwa Kenya. Hapo awali Wakalenjini waliitwa Nandi hadi kupitishwa rasmi kwa jina la Kalenjini mapema miaka 1950. Tangu wakati huo, kabila hilo limekuwa likizalisha wakimbiaji, wasomi wa masafa marefu katika marathoni na kuifanya kuwa moja ya kabila maarufu zaidi la kabila na uwanja. Kabila namba 9 ni kabila la Wachaga. Kabila la Wachaga wa Tanzania kijadi. Kabila hili liliishi kwenye mteremko wa mashariki mwa mlima Meru na Kilimanjaro, haswa karibu na Moshi nchini Tanzania. Na nchini Tanzania wanafikiria kuwa kabila la kwanza kukubali Ukristo enzi za ukoloni. Kwa hivyo wanafurahia huduma bora za afya na elimu ya juu nchini Tanzania. Kabila nambari 8 ni Waoromo. Kabila hili la Waoromo linajumuisha watu kutoka kusini mwa Ethiopia, kaskazini mwa Kenya na sehemu za Somalia. Wanachukuliwa kama kabila kubwa zaidi nchini Ethiopia, likihesabu takribani asilimia 35 ya idadi ya Waethiopia. Watu wa Oromo huzungumza Kioromo, ambayo inachukuliwa kuwa toleo la Kikushi la lugha za Kiasia na Afrika. Tukiliangalia kabila nambari 7 ni Wahimba. Kabila la Wahimba liko katika mkoa wa Kunene, kaskazini mwa Namibia, na inajumuisha watu wa nusu wahamiaji pamoja na watu wa asili wapatao 20,000 hadi 50,000. Wanaitwa wekundu wa Kiafrika kwa sababu wanajipaka rangi nyekundu kwa kutumia rangi nyekundu iitwayo odjize, mchanganyiko wa siagi na udongo mwekundu. Kuna mtoto wa kudumu ambaye hujulikana kama Okuruo, anaowakilisha mababu ambao waliwasaidia kuwasiliana na Mungu, yaani Mukuru. Kabila nambari 6 kwa ukubwa ni Wahausa. Wahausa ni moja ya kabila kubwa zaidi barani Afrika na kabila kubwa zaidi Afrika Magharibi. Sio tu kabila la Kiafrika kwa maana ya kabila, lakini pia neno la pamoja kwa vikundi vya kikabila vilivyo na tamaduni sawa, pamoja na Wasudani na Saheliansi kusini mashariki mwa Niger na kaskazini mwa Nigeria, lakini pia wale wanaoishi Chad, Togo, Cote d'Ivoire, Sudani na watu wengi nchini Ghana. Njia yao ya kuvaa ni kali. Wanaume huvaa mavazi ya kifahari yenye vitambaa vya kupendeza kuzunguka kola na huvaa kofia yenye rangi nzuri iitwayo fula. Wanawake wa Kihausa huvaa majoho ambayo yana densi, mashati, shawl na vifungo. Kabila nambari 5 ni Waxhosa. Kabila la Waxhosa ni mojawapo ya nchi kubwa za Afrika kusini mashariki mwa nchi hiyo. Katika mkoa wa Cape Mashariki, Kixhosa ndiyo lugha ya pili inayozungumzwa sana nchini Afrika Kusini baada ya Kizulu. Lugha hii ilitumika kudumisha utamaduni wao wenye nguvu wa mdomo uliojaa hadithi za mashujaa wa mababu, huku mafundisho ya wazee yakipitishwa kutoka kizazi hadi kizazi kwa hotuba pekee. Kabila nambari 4 ambalo ni kabila la Wayoruba. Haiwezekani kukataliwa kwamba Kiyoruba ndio kabila kubwa zaidi barani Afrika na idadi ya watu inakadiriwa kuwa karibu milioni 35. Wanachukua hasa kusini magharibi mwa Nigeria na kusini mwa Benini. Watu wengi wa Kiyoruba nchini Benini wanatoka Nigeria. Wana urithi tajiri wa kiutamaduni na historia iliyoanzia dola ya zamani ya Oyo. Kabila nambari 3 ni kabila la Wabushmani. Ikiwa unafikiria kila kitu ni kama sinema, miungu lazima awe wazimu, basi tunaweza pia kuangalia maisha ya kila siku ya Wabushman. Kwanza kabisa, hili ni kabila ambalo limeishi magharibi mwa Botswana na bonde la Makgadikgadi kwa karne nyingi. Wao ni kundi la watu ambao walinusurika katika eneo kame kwa sababu hakuna matone ya maji yanayopatikana hapo. Kuishi kwao kunategemea uwindaji wa wanyama kwenye mitego, lakini pia kwenye mizizi na mizizi ya mimea. Washiriki wa kabila huvaa viunoni, hutengeneza upinde na mishale mabegani mwao na kutumia kinyesi cha pundamilia kuchoma tumbaku. Kabila nambari 2 ni kabila la Wamasai. Kabila la Wamasai ni moja ya makabila maarufu ya Kiafrika kutokana na mila na tamaduni zake zenye mizizi. Ingawa makabila mengi ya Kiafrika yamechukua njia ya maisha ya kisasa, Wamasai bado wanaishi bomasi na wanahama na mashamba makubwa ya ng'ombe. Wao hula nyama na kunywa damu ya ng'ombe kwa riziki. Wanaweza kuonekana popote Afrika Mashariki, haswa Kenya. Wanavaa mapambo bora ya shuka na mapambo ya lulu. Na sasa tuliangazia kabila nambari 1 maarufu barani Afrika. Na kabila hili ni kabila la Wazulu. Wapiganaji hodari wa Shaka Zulu. Wazulu bila shaka ni kabila maarufu zaidi barani Afrika kwa sababu nyingi zaidi. Kwanza kabisa, hapa ni Shakaland, mahali pa kuzaliwa kwa kiongozi mashuhuri wa ulimwengu, yaani Shaka Zulu. Pili, watu pia wanajua kuwa Wazulu ndio kabila kubwa zaidi nchini Afrika Kusini na idadi ya watu wanaokadiriwa kuwa milioni 11. Na hii ndiyo orodha ya makabila 10 bora zaidi barani Afrika.